Lake auliza, kuna kampuni ukikata tikiti sawa za gari, sawa za ndege, sawa za maboti, sawa sawa sawa. Sasa ukatokewa na la kutokewa, wataka kubadilisha au kuregesha ile tikiti, mwanzo hupeti senti zako zote, watakupa nusu, na hiyo nusu hawakupi kwa senti, watakutumia ni credit. Yeye ametumia lugha ya nini? Voucher, sio vulture. Voucher. Vulture ni tai yule. Watakutumia credit, sisi huku ita credit. Na hizo credit sijui ni ya miezi miwili tu. Afadhali za Safaricom na Orange na Telecom hizi za kwetu huko na za Airtel zina muda ngaa miezi miwili ndio hiyo miezi mbili. Usipo haya itakupa miezi mitatu minne, lakini mimi sitaki vocha jamani, mimi mwenyewe nina credit tele, mimi yangu ni monthly nalipa. Sasa nyinyi mmeniwekea mimi, mmeniwekea na madakika, umenibidi nizengee mtu nimpigie simu mwambie wewe yate tu hizi dakika zipate fanya nini zimalizike. Haya haifai. Je, hukumu yake ni nini? Hukumu yake kwanza, wallahi hakuna kama dini. Mtu kusimama na dini kweli, walikuwa wana haki kukwambia, wao walikuwa wana haki bana, sisi tumekukatia we tikiti, wewe sasa hutaki tena kusafiri, turuhusu tukuuzie. Tukiizanya sisi tutakata percentage kadhaa, kwa sababu wewe sasa awe tuuzie sisi hii tikiti, sio umenunua kwetu kwa shilingi 5,000 au 30,000, tuuzie kwa 25,000. Sisi tutaiuza tena 30,000, lakini tuuzie kwa 25,000. Au tuate tukuuzie, imenunuliwa sawa, haikununuliwa manake siku hizi zenyewe tikiti zenyewe zime expire. Ni afadhali kuliko kukwambia tutakuregeshea sicho, kwa sababu waweza mtu kukwambia bwana, sisi tikiti tukizanya umesafiri, haya hukusafiri, shauri yako, sisi haturudishi. Wana haki, ana haki, mimi nimekuuzia. Unajua katika bei Mwenyezi Mungu Subhanahu inasemaje ile innamal bai'u an taradhin, katika hadithi. Ni hadithi ni aya? Kuhifadhi Qur'ani hakuna aya hiyo, ni katika hadithi innamal bai'u an taradhin, bei ni maridhiano. Wajua bei haina zikwazo. Shilingi ngapi? 200,000. Ewe simu gani? Laki wataka nunua, hutaki ni hatia mwenyewe. Huwezi kuniambia hakuna cha mimi nimenunua 12,000 lakini mimi uzanya 200,000. Wewe angalia mahoteli hapa kuna kuku kwenu nyinyi, kuku wakula hoteli yenu Baraka, kuku wenu shilingi ngapi? Bei gani kuku wenu? 350. Kule 200 tuna hawa na Baraka au sio? Wataka nenda kanunua, kwani atakukataza? Khalas, kwa sababu kila mmoja ana uwezo. Pengine huu makaa yake ya kutoka Mombasa, huyu makaa yake kutoka, huyu makaa yake kutoka London, kila mmoja na bei yake. Wataka haya, huwezi bei. Mtume sallallahu alayhi wasallam inna bale bei wa antaradhi. Sasa mimi naweza naruhusiwa kitu nimekinunua kina ila kukirudisha. Hii haina haja kukubaliana, hii imekuwa na sharia direct. Nimenunua hii simu nikiwasha, kumbe batoni yake imelegea legea. Bwana, simu yako batoni yake imelegea. Lakini sisi tukizanya hatubadilishi. Ni wewe, lakini hadithi yanena kwamba nina haki ya kuregesha kitu nikikiona sivyo kilivyokuwa. Angalia hii sharia ya kidini. Tikiti wewe umezuilia ile nafasi, ukitaka kuirudisha, na sisi tuna khiari. So, hutaki tu kusafiri, si kwa chombo chetu kina maila, lakini ni ukikirudisha. Mzee Faisal salama. Haya, ukasema mimi bwana, mimi narudisha, sitokwenda tena. Sawa, kama sisi programu yetu twarudisha, haya haturudishi, Hawana makosa. Ah, sisi tutakurudishia vocha. Mimi sitaki vocha. Ah, wao wamekupa tu ni zawadi. Wao wamekupa si haba, wamekupa vocha, wataka tumia, hutaki. So wewe umeshakata tikiti kwetu. Zamani watu walikuwa waruhusiwa ukata tikiti ukaenda kubadilisha, ukata tikiti. Siku hizi wakati wa corona ilikuwa na ofa hiyo, kubadilisha tikiti ni bure. Kisha corona ilipoondoka ikawa kurudi kubadilisha tikiti ni senti. Hata mimi hivi mmeona jana mmekosa darasa, nilikuwa Zanzibar, mmebadilisha kibadilisha tikiti. Mwisho jana wamenijibu hawana ndege asubuhi. Siku zote wanao ndege asubuhi, jana hawana ndege asubuhi, badilisha jioni. 6,000 mmezitoa tena za kubadilisha. Ndege nyingine KQ nilipe tena niende Nairobi nikakae mpaka saa 6 usiku nirudi. Kanena meraini mmefungika ndio mkaona hamkuniwahi yana, lakini mimi nimetafuta sana, nimebadilisha tikiti mara tatu ili niwahi yana darasa, lakini ndo hayo, wama tashauna illa an yashaa. Sasa nikikatae na tikiti ingefanya nini? Ingeruka. Hawana makosa wao, ila tu mimi na ujumbe napenda kuutuma kwa serikali, hasa kuhusiana na mambo ya ndege. Ndege ukichelewa imekula. Ndege ikichelewa poleni, sijui mmenifahamu. Ndege ukichelewa, wallahi wewe fika pale uwandani, wale kaunta wako pale pale, lakini wakwambia tumeshafunga, ndo wameshafunga. Si ndege, wale kaunta, wafahamu wa kaunta? Wale wenye kupokea pale ukafanya wahitaje kucheck in pale. Ndugu yangu wetu ngojea wakati wa matatu utakule. Wale wa counter wale wa kucheck in wako, lakini wakakwambia sorry, the system is closed, tumeshafunga. Jamanini, samani, kulikuwa kuna jam barabarani. Kulikuwa kuna nini? Jam barabarani. Nakwambia si kosa letu. Ha? Kwa sababu wewe na wao mumeandikiana agreement saa ngapi uweko pale, saa fulani. Ukichelewa makosa ni ya nani? Sasa mimi na wewe tumeandikiana agreement saa 5 ndege iondoke, haikuja, kosa la nani? Kwa nini unaambia mimi sore? Wallahi alazim, mimi niko msikitini, nilikuwa natoka London kwenda Manchester kwa train. Train ikachelewa 15 minutes, tukawa refund watu wote waliokuwa kwenye train. Ni kosa la 15 minutes, lakini walitufanyia refund ya ile tikiti yetu sote. Yani tumetukuliwa, kutukuliwa, tumetukuliwa na tikiti tumeregeshewa. Kwa nini? Kwa sababu wana rules. Hapa hakuna rules za hizi ndege. Hasa ukipanda kuna ndege fulani hapa maarufu, wewe ukishakukata utaambia hey, kampuni ya delay hiyo. Kwa nini iwe namna hiyo? Haijachukuliwa hukumu. Na kwa nini isitukuliwe hukumu? Hatuna wenye kutufuatilia, twanyanyaswa. Kama sisi tukichelewa. Juzi hapa mwakumbuka kuna duka limewaka Lebanon. Ha? Sasa mimi ule moto ndio nimepambana nao live, na ndio naingia na gari nyuma, huwezi kurudi na mbee, na mimi nakimbilia airport asubuhi ile. Wenye jamani, tena ule moto wajua, mimi nimeshangaa, ilikuwa si moto, ni moshi tu. Mimi nilikuweko ule ikianza ile ngoma ile na hiyo moshi, lakini huzengewa ati mwenye duka afungue vunda, kisha meta maafa ile, lakini haungefika ile. Mimi nilikuweko moshi, tena moshi wenyewe utafikiri nchetezo umeanda pa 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 taratibu. Na mimi sitaki kuyajaji yale masala, nataka nikupe tu mfano wa kukuonesha kwamba ile barabara ikawa sasa kwenda huwezi kurudi. Wewe kule airport waambie lugha zote, teremsha Sahihi al-Bukhari, wakwambia hiyo si tatizo. Lakini mimi mbio nilotoka baada ya hapo nilichoma mafuta, nikifika Ikawa ndo mtu wa kwanza kwa hiyo ndege mimi kuangaliwa. Mimi nikamuuliza ule, kwani nyinyi mwafunga saa ngapi? Akanambia saa fulani. Leo sawa. Haya, tukafika saa fulani. Sisi ndege mathalan tunataka tuondoke saa, ilikuwa ni saa mbili kasorobo. Saa mbili kasorobo imefika kinya. Saa 3 imefika. Saa 3:15 imefika kinya. Mimi nilipanda. Ehe, jamanini, sisi wafungwa. Maanake ule mfungwa humpi taarifa, au sio? Mtu akishakufungwa hana taarifa, mara waweza kuja kuamshwa, hey, twende ukalime, mara ukaamshwa twende sijui ukafanye nini, au sio? Hana timetable. Ni lile watakalokuamua wale watu wa prison. Anaambia kwa nini? Kamwambia nyinyi sisi ndege nyinyi kuondoka kuruka saa ngapi hapa? Anaambia kuna hitilafu Nairobi. Sasa tuambieni, sasa tutajua wahi sisi. Nyinyi mmetuweka hapa sisi kama hatuna maana. Yaani kimya. Ah, sorry. Mwambia mmeona yenu ni hayo. Sorry ndio imekwisha. Ile ilikuwa ni haki sisi ya kudemand. Kuna mgomo Nairobi, haunihusu mimi. Wewe ukishakuweka agreement na mimi, jua utafanya ndia gani. Umeona ile Masai? Ukimpandisha boda boda hata ukapata pancha atakwambia peleka Honda vile vile mpaka ukazibe, yeye uko yule Honda. Hashuki. Kwa sababu agreement baina yako wewe na yeye ni umpeleke. Sasa utaliziba, yeye uko pale pale juu utalipiga jeki. Hashuki. Ati sijui wakumbuka wakati wa zamani kwa boda boda zile za nini? Sasa si saa ingine utapita mahala kuna mitanga. Si utamwambia boss kidogo hapa kuna mchanga. Yeye ukwambia mtanga utajua wewe, utaiangata baskili na mimi niko yu, mimi sishuki kwa sababu muna agreement baina yako wewe na yeye, umbebe hapa paka Kisauni. Sasa shauri yako. Hivi ndivyo itakianavyo. Lakini ingekuwa wafuatiliwa hawa kwamba mkichelewesha watu wa demand at least wapeni nga breakfast, au sio? Lakini hakuna hiyo kitu. Sasa agreement ni kitu muhimu. Wallahi natamani mimi kama tuna wabunge wa kuweza kutetea jamii, aitukue ni nukta waipitishe kwamba ndege kama ikichelewa, abiria kama wakichelewa kwenye ndege wana penalty, na ndege ikiwachelewesha abiria 15 minutes wawekewe penalty. Ikiwa ni time ya lunch, lunch juu yao, wawalipe pesa za lunch. Ikiwa yani lazima wawekewe malipo ndo watajidhibiti. Bila hivyo hawajidhibiti. Siku zote tutaambia sore, kulikuwa kuna matatizo, kuna hali ya Yanga mbaya, na sisi kwetu hali ya Simba pia mbaya kama nyinyi Yanga. Haya, bismillah.